We guys, hiyo ni video ya Madam Boss pale hivyo wakipigana vita hadharani, wakipigana vita vibaya sana mpaka wanatoana manguo ambaye ni Akothee na ule mzungu wake. Guy, Hiyo ni vita wanapigana tena hadharani mchana peupe, watu wakiwarekodi, watu wakiangalia, anatoka tu kwa gari na wanaanza kupigana. Na kitu ambayo inasababisha watu wapigane, hao wawili wapigane na huyu baba yao, ni kwamba Akothee amekuja kujua huyu baba yake anataka kukula mpaka hao wasichana wake wawili. Guys, yani raundi amepatikana. Raundi amepatikana. Na ni juzi tu nimetoka kuambia hapa, mtu angalie Akothee. Nimetoka nikawapostia nikawaambia aje, mtu angalie Akothee kwa sababu Akothee ametoka kupost juzi akisema hayuko sawa, ako mbaya. Yeye yani hayuko sawa, akisema hapo yeye anapitia kitu mbaya, ako emotional sijui nini, ako na mashida nyingi, anatafuta mtu wa kuongea na yeye at least ampe advice. Sasa ona hii ni gani? Kwa sababu leo ndo Akothee amekuja kurealize na kupata the real evidence. Wakiwa kwa gari wametulia, ndo anaelezea amekuja akapata the real evidence. Huyu mbaba wake, huyu mzungu amekuwa akitaka kukula nini wale watoto wake wawili. Huyu baba wake hana pesa, ni maskini, hana chochote, yani ni hustle. Raundi aliangukia mubaba mzungu mwenye ni masikini hoe hae, ana kitu chochote, ni kusambaratisha Akothee. Ni kusambaratisha Akothee. Guys, unajua Akothee alipatana na huyu mzungu pale Telegram. Sijui ni Telegram ama ni pale kwa hii nini yenye watu wanaendanga kudate. Online. Huyu jamaa kumbe alikuwa ni jamaa fala, ni jamaa muongo, ni jamaa mkora ambaye alikuwa amejiposti na vitu mzuri mzuri, alikuwa ametumia AI, amejikreatia magari, amejikreatia maisha ingine mzuri mzuri. Na unajua AI ya saizi ina create kitu real. Huwezi jua ati hii kitu, hii meza inakaa AI, hii gari inakaa AI, ana create kitu inakaa real kwa sababu huko kwao kwanza saizi wameimprove story ya editing na hizi AI. So huyu mzungu, huyu mbaba wa Akothee, Madam Boss, alikuwa amejieditia maisha ingine kali mpaka amepiga picha na ndege yenye imeandikwa jina yake. Mahelikopta kama 6 zilikuwa zimeandikwa jina yake. Alikuwa ameandika mpaka kuna picha alikuwa amepiga na ndege fulani kubwa hivi kiaeroplane hiki ya kubeba maabiria na imeandikwa jina yake. So Akothee akakonvizika akajua, we raundi hii sasa mimi nimetoka blog kabisa, huyu ndo the mwisho, huyu ndo the final. Na ni juzi tu ametoka kufanya harusi bwana. Juzi juzi tu wametoka kufanya harusi. So akaconvince mpaka akamuitishanga wakiwa wana date tu kabla huyu mzungu mbaba aje kuja Kenya. Akothee akafanya aje? Akaitisha huyu mbaba amtumie the bank statement yake, na hakika huyu jamaa akatuma ile bank statement. Jamaa akatuma bank statement ingine crazy, iko na madola nyingi sana, ma trillion of dollars. Yani pesa nyingi. Huyu jamaa akadanganya Akothee mpaka akadanganya Akothee yeye ni billionaire, na akamdanganya yeye ni one of the nini, one of the richest guys pale upande huko kwao. Ako kati ya top 10 wale rich. So Akothee akaingia box. Na haki ya Mungu, wao wazungu watakuja kuua huyu mama siku moja. Hey! Na wazungu watakuja kuua huyu mama na pressure. Watakuja huyu mama na tamaa zake hizo na tamaa ya kutafuta wa baba. Alisema yeye amefanya maisha yake na nini na kasusu yake ikuwe ni kama supermarket. Sasa ona mali inamfikisha. Ona maneno ambayo inaletea huyu Akothee. So jana huyu Akothee akiwa ametulia. Juzi alikuwa na ma-stress baada ya kukuja kurealize huyu jamaa tangu akuje Kenya hakuna kitu ashaifanya very important. Mna get? Akothee amejaribu kumwambia oh, to invest kama kawaida. Mnajua venye Akothee anafanyanga, akishapata mbaba huwa anamleta, alafu anaanza kumnunulisha tu gari, gari inaandikwa kwa jina yake, anamnunulia shamba, anajenga hiyo shamba inaandikwa kwa jina ya Akothee. Yani ana invest in hao wazungu, mnaelewa? So wakati huyu mwanaume amekuja, akakuja wakafanya kaharusi yao bonoko zenye anafanyanga maharusi hapa hivi. So ikakuja kuhappen aje? Ikakuja kuhappen sasa wameanza kusettle, lakini Akothee aone nini? Aone feedback yoyote, kwa sababu huyu mbaba wakati alifika, hata harusi yenyewe ilifanyika ilikuwa kwa pesa na kwa budget ya Akothee. Aliambia Akothee pesa yake bado imefreeze, anataka kufanya transfer hizo pesa ziingie kwa bank account ya Kenya, na bank yenyewe account anataka Akothee ndo ampe nini account yake, so transfer hiyo pesa ikuje kwa bank ya Akothee, but itatake time kwa sababu anataka kutoa pesa yote. Akothee akaingianga box akajua, enyewe kama ni hivyo sasa, si mimi nimepata mjinga. Kumbe ni yeye ndo amepatikana, yeye ndo amepata mwerevu, yeye akakuwa mjinga. Imagine. Imagine kitu kama hiyo.
Sasa imekuja ika happen, huyu jamaa amekaa amekaa amekaa, Akothee kukuja kufuatilia kufuatilia kufuatilia, akakuja kujua huyu jamaa yenyewe ni masikini oehae, ni mzungu mwitu, mzungu msoto, mzungu ambaye amerarukiwa mfuko bwana, amevaa longi iko na mapanja na amefunika na leso, unadhani ni longi. Sasa can you imagine this guy? Huyu mzungu amekuwa akifanya nini? Imagine huyu mzungu amekuwa akiambia wasichana wa Akothee anawataka. Amekuwa akiambia wasichana wa Akothee walale na yeye. Unaona? Amekuwa akiambia wasichana wa Akothee wamtumie pesa, alafu pesa tena ikikuja atafanya nini? Atawarudishia hiyo pesa mara tatu tatu. Huyu jamaa kumbe bwana, huyu jamaa kumbe, huyu jamaa ni katapeli. Huyu jamaa ni kama mtu kanaitwa wanaitwanga nini? Makon. Unaona? Makon bana. So imagine sasa saizi kama huenda ikawa huyu jamaa ashalala na Akothee. Akafanya ile kitu ambayo inafanywa na Warusia. Ndo hata unaona mimi nafikiria maybe hii hasira yote ya Akothee ni amekuja kujua huyu jamaa alikuwa anafanya mambo zake akimrekodi. Sababu utapata watu wengi kama hawa ni watu ambaye wanafanya biashara chafu. Huwezi pata mtu hustle la mzungu ati anafanya biashara kama ya ule jamaa ya Mrusia. Huyu jamaa utapata maybe amekuwa akirekodi Akothee akimdanganya na hiyo mamdanganyo nini nini, mamdanganyo ovyo ovyo. Akothee anakubali kurekodiwa, alafu huyo jamaa maybe hiyo video zake anaziuza pale nini kwa Telegram. So very soon tunaweza patana tuanze kuonekana tena na video za Akothee. Ndio maana Akothee amekuwa na hasira mpaka anataka kujiua. Anataka kujitoa uhai. Akiimagine kitu ambaye tutapatana naye pale. Akipiga picha, anajipiga kioo, anajiangalia kwa kioo, anaona sasa hii nyang'au ndo Wakenya wanaenda kupatana naye, ndo Wakenya wanaenda kuiona kwa blog. Hey, just imagine. Sababu huyo mzungu huenda ikawa hiyo ndo vitu alikuwa anafanya, ama ikuwe hata alilala na hawa watoto, alafu sasa ika happen aje? Ika happen sasa ako na wasiwasi kama huyu jamaa amerekodi hiyo maneno, alafu akuwe anataka kuzipost, kwa sababu huyu ni maskini, huyu ni hustler, huyu ana kitu. Madam Boss anaenda kukufa na ma stress. Saizi amegundua huyu jamaa hana chochote. Ndio huyo sasa jana ametoka kwa gari, wanaanza kupigana, anaanza kumrushia mawe, anaanza kumpiga mwereka, madondi, maboxing. Ikafanana sana, ikafanana na hiyo video ambayo imekuwa pale ikitembea ya ule msichana ambaye pia alikataa kulipa bodaboda. Sijui kama umeona hiyo video. Kuna huyo msichana tena mwingine ambaye alikataa kulipa bodaboda, anakuanga na tabia, anaenda kwa boyfriend, anaenda anakanyagwa huko hivyo, anatoka, anakuja anaitisha Uber, tena ni Uber, si eti ni bodaboda ya stage yao yenye wanamjua, ana order Uber, alafu Uber ya bodaboda, hiyo Uber ya bodaboda inamfikisha kwa gate. Msichana anakataa kulipa pesa, anamwambia mimi sina pesa, si ni umenisaidie tu, mimi ni msichana, mimi ni girldem. Mimi ni msichana. Alafu anaambia huyo jamaa aje, kama sikulipi na pesa tunaweza panda upstairs, tuende upstairs, tuende tulipanie, twende nikulipe deni yako, twende tulipanie kitu ingine. So akapatana huyu ni ule Mkisii ananga tamaa, unaona? Akapata huyu ni ule Mkisii ameokoka, ule Mkisii anajua Yesu ni Bwana na ni Kristo, unaona? So huyu Mkisii akakataa mambo ya kupanda upstairs, na ndo unaona kwa hiyo video wakaanza kupigana nini? Wakaanza kupigana mwereka. Jamaa akaambia msichana, mimi lazima unilipe pesa yangu. Mimi mambo ya kwenda pale juu alafu atu nilipie pa upstairs, mimi sitaki, mimi sifanyingi ya upuzi. Wewe umeoda Uber vizuri, ukaitisha location, nimekuleta vizuri, nimekusafirisha vizuri. In fact umenikula masaa, tumetumia karibu 3 hours ndio tufike hapa. Wewe ukinipitisha hapa, oh, tusimame, unaingia unafanya shughuli yako, oh, tupite hapa tusimame, umefanya shughuli yako, alafu saizi tunafika unaanza kuniambia ati hauna pesa, twende tulipanie upstairs. Mimi nimedhani ni jokes kidogo kidogo, kumbe imekuwa ni serious. Wakati jamaa amekataa kabisa katakata, msichana anachukua mawe, imagine anachukua mawe, mawe ambaye ni mawe imetoka kwa mtu, ile mawe ngumu kabisa, anagonga huyu jamaa naye. Anamwekelea kichwa. Jamaa akakasirika, ikabidi sasa hata wale wanaume walikuwa wameenda pale kusikiza hiyo kesi wakaambia jamaa, hai we na we, kwani wewe si mwanaume? Huyu mtu mpige makibare, mtandike.
Msichana amepigwa kichapo pale hivyo, hata wakati ka Geoffrey Mosiria ule fake amekimbia kujaribu kumuokoa, na Geoffrey Mosiria fake Bonoko akapatana na kichapo, na yeye akaambiwa kaa huko kando, relax buda, mamu tulia, huyu msichana apewe adabu. Kwa nini halipi jamaa wa Uber? Huyu ni jamaa ambaye anatafutia familia yake, huyu ni jamaa ambaye anajinao, huyu ni jamaa ambaye anajielewa. Hataki kuingia kwa majaribu, yeye ako pale kufocus na kazi yake, alipe pikipiki yake ya mkopa. Alafu msichana anataka kumtekea advantage jamani. So msichana amepigwa kichapo, kichapo, kichapo kizuri. Na Akothee naye anatuletea drama zake pale. Hii ni gani? Hii ni gani watu wangu? Watu waongee na Akothee kwa sababu tunaweza sikia za hizi kitu mbaya imetendeka, tubaki tukisema na tuliona amepost. Na tuliona amepost akisema yeye hayuko sawa. Na tuliona wakipigana. Kwa nini saa hizi mtu ambaye anamjua rafiki yake aende aongeleshe Akothee na ambie Akothee, bwana, saa hizi sasa ni wakati umekuwa menopause, wewe umeingia menopause, wewe umeisha ladha, wewe umezeeka, tulia, kula hii mali umepata na mali ya wasichana wako, achana na mambo ya wa baba wazungu, kwa sababu ni kama imeanza kukua aje, ni kama imeanza kukua sasa pay back time. Umewakula sasa, saa hizi revenge inaanza kukuja kamdogo mdogo. Wewe ndo unaanza kukuliwa, wewe ndo unaanza kupelekwa hasara. Wewe ndo unaanza kupelekwa hasara kwa sababu saizi Akothee amezeeka, na venye amezeeka ndo anaanza kupatana na wazungu scam. Ni kama walienda wakakaa chini wakadiscuss, na unaweza pata huyu jamaa na ule mwingine Omosh ni marafiki hivi. Unaweza pata na Omosh ni marafiki ama ametumwa na Omosh, ameambiwa kuna msichana alinifanyia hivi Kenya, anapatikana anatafutanga wanaume hapa, ebu enda namna hii namna hii namna hii namna hii. Kwa sababu how kama akafake na akatarget Akothee peke yake? How? Guys, namna gani? So guys, welcome to BIGY TV. My name is BIGY TV. Hello guys, thank you so much manze for watching hapa hivi ndani ya BIGY TV. Na kama huja subscribe, ndio unajua cha kufanya. Finya hiyo subscribe side, alafu make sure ume like na umeweka maoni yako pale kwa comment section. Like muhimu, alafu itakuwa poa sana. In the meantime, see you in the next video. Bye bye.